Pale Nakuru nimepigiwa simu. Kasongo ameanza ukora na ubaguzi. Vitambulisho ya watu ya mlima, vitambulisho ya Wakamba, vitambulisho ya Wabagusii, vitambulisho ya Waluhya, vitambulisho ya Mijikenda, ukiuliza inakaa mwezi 3. Ile ya Wakalenjin watu yake wakiuliza wiki 2, chifu nachukua anawapelekea. Wewe Kasongo, wacha ubaguzi. Patia kila mtu kitambulisho. Hawa Wakamba ni wa Kenya, hawa watu ya mlima ni wa Kenya, hawa Waluhya ni wa Kenya, Wakisii ni wa Kenya. Wewe unaleta ubaguzi, unasema ati vitambulisho ipewe jamii yako, ati hawa wengine wakanyangiwe vitambulisho wasikupeleke nyumbani. Tunataka kuambia the registrar of person, stop discrimination on instructions from Kasongo to discriminate against communities which Kasongo in his thinking anafikiria ndio hataki yeye. I want to tell you, registrar of persons and Kasongo, it's not just the Kamba and the Luhya, the Kisii ya Mlima hataki wewe. Mkenya wote amechoka na wewe, including the Kalenjin. Wanasema ni one term. SHA haifanyi kazi kwa Wakale. Bolea hakuna. Everybody is tired. Hapa SHA anafanya kazi? SHA anafanya kazi? Kuna hii mtu anaitwa Aden Duale alikuwa anasema jana ati SHA inafanya kazi kila mahali. Hapa inafanya kazi? Ni muongo si muongo? Hii SHA nimesema jana, tumeambiwa na wataalamu wa insurance, SHA will collapse within 6 months. Na tumeambia mahospitali msiwache pesa yenu kukaa huko. Hatutaki SHA ikianguka mahospitali yetu ianguke. Tunataka mahospitali muitishe pesa yenu 90 billion mulipwe, na mseme ndio mpeane huduma, mpewe deposit kwanza, ndio hii SHA ikianguka mahospitali yetu isimame. Si tumekubaliana?